Heshima kabisa na taadhima, naomba nimkaribishe kamisa wa sensa Tanzania Bara Mheshimiwa Mama Anna Makinda ili sasa aje hapa atupe salamu kutoka kwake, na kwa vile yeye tumemkabidhi jukumu hili, bila shaka atakuwa na mengi ya kusema na mazuri ya kusema. Karibu sana Mama Anna.
Hatua ambayo itaanza baada ya kuzindua, kwanza kabisa ni kupata makarani wa sensa. Halafu itakayofuatiwa ni mafunzo ya hao makarani. Itakachofuatiwa ni ajira ya makarani wenyewe. Sasa ajira ya makarani safari hii inafanyika huko huko wanakoishi wale makarani, haifanyiki kokote. Tunazo taarifa kwamba kuna watu walipeleka kwenye mitandao kuajiri makarani. Hilo si sisi. Sisi wataajiriwa pale wanapoishi, kwa sababu wanapoishi wanawajua watu na utaratibu wetu utatangazwa rasmi. Kwa hiyo si mtu mmoja akasema kuna ajira za watu, hapana, watatokea huko huko. Tunachoomba ni kwamba kuna sifa ambazo zitapelekwa. Sasa sifa hizo zisikiukwe. Utaratibu tunaofanya sasa ni wa kimtandao, ukikiuka tu ile mashine nakataa. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Kusoma kwenyewe siku 21. Ukishinda na mtihani unafanya, ukishindwa unatoka. Kwa hiyo mambo ya kufikia nitapeleka ndugu zangu, nitapeleka nani, hiyo jamani sahauni kabisa. Tunachotaka ni sensa ambayo ni bora, iwaendeleze Watanzania wote. Ni siku chache tu. Kazi ambayo nyingine kubwa tutakayoifanya baada ya uzinduzi huu ni kuendelea na elimu ya kwa wananchi kuhusu sensa, lakini na uhamasishaji kujua watu waweze kujiandaa kuhesabiwa. Hili ni muhimu sana. Sasa kimetokea tena makundi mengine wanafikiri hii sasa ni fursa. Mheshimiwa Rais toka ameanza kazi yake yuko extremely careful, yani yuko careful, atakwambia fanyeni hiki kitu kwa gharama kidogo. Kwa hiyo na sensa na gharama kidogo, lakini tuko wengi. Kama kila mtu atatimiza wajibu wake, viongozi wetu wa dini wameshaanza hapa, wakaendelea hivyo hivyo. Viongozi wetu wa mila wakafanya hivyo, wanafunzi wakafanya hivyo, wasomi wakafanya hivyo, NGO wanakofanya kazi zao wakatangaza sensa, viongozi wa vijiji, vitongoji na share wakatangaza sensa. Tutaacha mahali gani? Kwa hiyo hakuna kutuandikia miradi mikubwa. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa yako, kuna wengine wanaomba dola milioni 8 kikosi kimoja eti wakatangaza sensa. Zinatoka wapi? Maana sensa yenyewe ndio hela yenyewe hiyo. Sensa yetu mwaka huu ni shirikishi, kila mtu ajisikie ni Mtanzania, kila mtu ajisikie na wajibu, kwa sababu matokeo ya sensa ni yetu sisi wote, hakuna anayeachwa. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na wimbo huu walioanzisha watoto wetu hapa kwamba sensa ni kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.